Hawa ni mashabiki influencers kabisa wa Young Africans. Tupo nao bwana hapa.
Si wewe utaongea nini?
Mchezo
Pila jiandikishe.
Ila jiandikishe.
kukamilika na Young Africans wakiondoka na ushindi.
Ila mama bwana.
Bwana Fumau, tupe kwanza unajua na jambo lako baada ya mchezo wa leo.
Naam kaka.
Una mengi ya kuzungumza. Mic ya kwako kaka.
Mwache we.
Ngoja kwanza.
Na.
Mwache, mwache.
Subiri kaka. Mwache kwanza kaka, mwache.
Wewe mwache, mwache.
Kaka mwache bwana, kaka mwache.
Mwache. Haendi mali.
Kaka mwache.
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 Huyu ubaya ubwela mnampeleka wapi tena?
Simba nilipiga shairi mtani
Ubaya ubwege.
Na leo naye nalo.
wangu, mwache. Mwache, mwache. Mwache, mwache.
Ubaya ubwege, ubaya ubwege.
Mwache, mwacheni, mwache.
Ubaya ubwela, ubaya ubwege.
Mwache.
Ubaya ubwela.
Sikiliza, twende twende twende.
Ubaya.
Simba walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa mpira spana hatimaye wameachia. Ni Maxi Nzengeli tena goli moja kawatia.
Yule yule.
Simba wote washalala wajui wafanye nini. Simba wote washalala wamepatwa degede.
Dege dege.
Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya wamekula goli moja, Simba wametulizana.
Baya ubwege.
Hili ni pira pididi, Simba wote wameliwa. Yanga tuna makusudi kwa tulichowafanyia, kucheka tuna budi kimoja wamekalia. Kama wewe mwananchi sijasikia kelele. Malizana nao kaka.
Eh bwana, ndugu yangu vipi?
Twende twende twende.
Umekubaliana kilichotokea leo?
Ngoja.
Asiyekubali kushinda.
Ngoja.
Mwache atoe vina.
Kanianzia tu.
Asiyekubali kushindwa.
Hiyo sitaki.
Asiyekubali kushindwa.
Wametufunga goli lakini goli la babu. Nawaambia magungu wanamuonea.
Mangu.
Hawa watu hawatuwezi, kwa ndumba ndio wametuzidi. Mpira kwetu ni alamu jamani, tukajiandikishe.
Salamu tena.
Pira jiandikishe.
Mpira haramu.
Bwana, mimi kwanza mimi nawapongeza Yanga sasa hivi inafika takriban mara 4 mara 5 na sijui mara 6 wanatufunga, na nadhani ambaye aliwapa kodi amewapatia, na aliwapa kodi nadhani anajulikana, Kimwaga Udugu. Kimwaga Udugu toka alivyoingia kule sisi tumekuwa watu hatuwezi kuwafunga, na hii yote ni kodi. Na katika kuzisambaza hii kodi yetu tunajitahidi jinsi gani ya kuweza kuingamua, bado hatujafanikiwa.
Mganga mvua.
So Ganga Mvua, Kimwaga Udugu ndo aliwaletea kodi, na toka amekuja kule sisi ndo hao majamaa wanatufunga.
Si ndio mganga mvua katokea? Aji.
Inauma sana, lakini mimi na imani ipo siku dawa yao itapatikana.
Ipo siku dawa ipi hiyo?
Dawa yao itapatikana.
Kila siku mnaitafuta, mechi ya nne mnashindwa kuondoka na matokeo.
Kwamba sisi tulikuwa hatuwezi, ilikuwa katika mechi ambayo tukikutana nao kama watatufunga hii basi inafuata tunawafunga, au kama hatujawafunga tunaenda sare. Yani hiyo ndio ilikuwa, lakini sasa hivi imekuwa kama series vile. Yani kama vile wanatujua yani kwamba hawa ndio maana nimekwambia kuna kodi ambayo Kimwaga Udugu kaitoa ambayo inatutesa sisi mpaka dakika hii.
Wanawamudu.
Na ndio maana tunaomba vile waendelee kugombana naye ili mradi tu awatoke kule. Akishatoka kule mimi naamini hawa tutawakanyaga vizuri tu.
Kobi ngono kwa Manara.
Mimi sijamzungumzia Manara.
Bana Godi.
Mimi sijazungumzia Manara.
Godi vipi ndugu yangu? Ndugu yako umemsikia?
Nimemwangalia, ninachotaka kujua kwanza ndugu yangu. Vipi kimoja kinauma au bado hakiumi? Yaani kivipi kinaumiza? Maana mimi nisikia kwamba kimoja kiume mlishangilia ile ya kwenye Ngalaisani. Na mfungaji alikuwa yule yule Max pia Nzengeli.
Changia, watu wote mmemzunguka mtu mmoja.
Na leo kafunga tena yule yule.
Yaani wewe mwamba sana. Watu wote wamekuzunguka wewe peke yako.
Huyu mwamba kweli. Huyu mwamba kweli. Bwana kinauma kiume.
Mimi sina la kujibu juu ya hilo. Mimi nawapa tu hongera
Kwa hiyo umefurahi.
kwa ndumba ambao walizidisha. Mechi ya Simba na Yanga siku zote haina quality player. Ni kusema kwamba leo utasifia mchezaji. Ni mechi ambayo inachezwa nje. Kwa sisi mashabiki wote tunajua hilo swala. Hawa majamaa wametuzidi sana. Yaani hatuwawezi.
Umewazidi sehemu.
Kwanza ukitaka kujua kama hatuwawezi katika swala la ndumba wa watu, angalia tu timu inavyokuja. Kwanza leo basi limekuja unajua bila wachezaji. Nyinyi limekuja bila wachezaji.
Basi la Yanga. Limekuja bila wachezaji.
Hiyo ni picha la kwanza.
Kwa wachezaji
Na ndio hapa utajua tofauti ya Simba Sports Club na Young Africa. Hawa ni Young Africa. Sisi Simba Sports Club, sisi ni watu wa michezo. Hawa watu wameingilia game. Yaani kwenye michezo wameingilia. Ndio maana unakutana kwenye masuala ya ndumba hatuwawezi. Lakini tutakuja kufanikisha tu kwa sababu ipo hivyo siku za mbele zinazozidi kwenda
Lini mnafanikisha?
hawezi kujua huyo.
tutaipata tu dawa yao.
Godi, nakusikia neno lako ndugu yangu.
Hawezi kuelewa na kodi hatuwezi kumpa. Yaani tuna kodi nzito ambayo sisi watoto wa mjini tunasema dua ni bora kuliko, yani dua ni bora kuliko ndumba.
Kumbuka sana Mwenyezi Mungu. Sisi katika mechi zetu, shekhe, nikikupa kodi nitakuwa nawafungulia kodi, lakini huwa tunafanya mambo mazito sana kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kuliko ndumba.
Ndio.
Shekhe, mpira unavyo bado hatuchinji, hasa kigoli kimoja simasema kiume au kinauma.
Chinja mbuzi. Hivi kesho mtachinja?
Kama kinauma semeni.
Mimi nauliza kesho mnachinja?
Hatuchinji kwa sababu kigoli kimoja. Sisi tunashangilia tu hapa, tumemaliza, tunataka sisi tuna mafanikio yetu ambayo tumeyalenga, lakini leo kifootball kabisa hawa jamaa wamekuja.
Bango mnaenda kuweka wapi? Kama hamchinji, yani hamna supu kesho.
Bango, mnataka tuweke bango? Mnataka tuweke bango?
Mnaenda kuweka wapi?
Lazima bango basi litakuwa kinaandikwa Changuruwe. Hatutaweka goli, tutaandika tu bango la Changuruwe.
Maana kuna Uislamu she. Kuna Uislamu she.
Si ndio Changuruwe?
Hilo neno itakuwa na ubaguzi.
Litakuwa kote kote.
Usilete ubaguzi.
Changuruwe kinaeleweka. Changuruwe hakina shida. Yaani kinaweza kaa kimoja lakini kikaa na watoto wengi.
Uislamu hata kusapoti
Bwana, mimi nikupongeze mwanangu. Hii ndio dabi. Tukiwa ndani ya uwanja tunaweza tukapambana kwa roho mbaya, lakini tukiwa nje ya uwanja tunapaswa kupongezana na kupeana pole.
Yeah. Sahihi kabisa. Best. Na mimi nakupongeza kwa ndio.
Mama yupo hapo kifuani, umeshajiandikisha?
Wananchi wajitokeze.
Mako hujiandikisha kesho mwisho.
Mimi ukishaona mpaka nime support kuvaa hivi, na maana tayari nimeshajiandikisha.
Sisi leo tulikuwa tunaweza kuwafunga nyingi, lakini tungewafunga tano kesho msingeamka kwenda kujiandikisha. Mngejificha. Ila hiki kimoja mnapata nguvu ya kujiandikisha. Nendeni mkajiandikishe.
Hongera sana.
Asante sana.
Amina, namshukuru Mungu afya njema. Tumemaliza mchezo tukiwa na afya njema kabisa.
Mbona kinyonge?
Lazima iwe kinyonge kidogo, lakini sio sana, sababu mchezo tumepoteza.
Mchezo umepoteza.
Ya
Shida nini mpaka Simba mmetota mchezo wa leo?
football ina matokeo matatu, lakini pamoja na matokeo hayo kuna mengine manne au matano yanaweza kuongezeka. Kama leo kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna sare, lakini leo tumefungwa na waamuzi. Mechi ya leo ilikuwa nusu kwa nusu. Ukizingatia Simba first half mchezo ulikuwa wetu, second half Yanga walikuja kwa nguvu, lakini ulakini mdogo mdogo tu Ramadhani Kayoko na wenzie wametuchinja mechi ya leo. Leo hawajatufunga Yanga, ndio maana nimekuwa mnyonge. Leo wametufunga waamuzi.
Leo mwafunga waamuzi.
Ya sio mhubiri sana kuongelea waamuzi, lakini waamuzi wa kibongo mechi ya leo ukienda kuangalia hata marudio ya mechi hii, waamuzi Ramadhani Kayoko na wenzie ndio wamesababisha mashabiki wa Simba tuweze kutoka kinyongo.
Mwamuzi sehemu gani alikuwa na shida?
Waamuzi sehemu nyingi sana alikuwa na ulakini pamoja kwa Simba alikuwa na mazoefu na Yanga alikuwa na mazoefu, lakini mazoefu yake kwa Simba alikuwa na mazoefu sehemu ya hatari kwetu sisi, kwa Yanga alikuwa na mazoefu sio sehemu ya hatari kwa Yanga. Kwa mfano kama katikati ya uwanja sio sehemu hatari kwa Yanga, lakini Simba ilikuwa anatuwekea ulakini kwenye box, isivyokuwa kwenye box la Yanga tunashambulia, au kwenye box letu sisi tunavyokaba, kuna maneno, kuna vitu anaviweka. Kwa mfano kama kuna mpira mmoja Maxi Nzengeli kaenda kutoa, yani ibidi iwe goal kick kwa Simba, lakini kaenda kutoa afa anashambulia tena bila ulakini, bila umakini wa mabeki wa Simba lingekuwa goli la kuzulumiwa kabla hata lile lililofungwa. Ya, ukija kuangalia tena kwenye box lao tumeenda kuwashambulia. Kibu Denis anadondoshwa. Haihitaji hata VAR. Weka pale tuta. Foul karibu 3-4 tunachezewa, zingine ukiziangalia bado zina, sijajua viongozi wetu wanazidiwa wapi na mdomo wa Yanga. Yanga saizi walipotuzidi sio kwenye quality ya timu uwanjani, kwenye quality ya mipango ndipo palivyobakia. Kwenye quality ya timu uwanjani, wachezaji wao na wachezaji wetu quality inafanana na sisi tuna vijana, lakini quality ya nje ya uwanja ndipo walipotuzidi Yanga kwa saizi na mechi ndio walipotuweza hapo.
Bwana, shukrani.
Pamoja zaidi.